Jana wakati nipo nyumbani nimeokota simu.
Ndio.
Ah.
Yani kuokota simu haimaanishi kwamba mtu katupa,
We.
Eh.
nimepigiwa simu na mimi nikaokota, lakini simu zilizopigiwa na watu takriban kama 20, wote maneno yao yanafanana.
Mm. We. Mm.
Do.
Nikasema kuna matatizo alafu kuna shida.
Mm.
Matatizo ni jambo ambalo linaweza kumalizika kwa haraka, ila shida ni kitu ambacho kinakuwa ni cha kudumu.
Yeah.
Sasa ukimwona mtu anaondoa kwenye matatizo na kuwapeleka kwenye shida, huyo mtu inakuwa ni hatari sana.
Ni hatari.
Ni hatari sana. Watu kuna sehemu wameona kwamba kuna sehemu moja ndio imekosekana. Wenyewe wanasema fitness. Lakini nilivyoingia deep kabisa, naweza nikasema asilimia kubwa la benchi la ufundi halipo.
Eh.
Eh? Halipo kivipi?
Asilimia kubwa.
Halipo kivipi?
Yaani hata ule upande wa Magoli Nyanda pia anaonekana mechi hii, mechi nyingine haonekani.
Ah, yule mzawa yule.
Fuatilieni vizuri. Fuatilieni vizuri.
Ah, okay.
Mm.
Magoli Nyanda pia fuatilieni vizuri.
Talifuatilia hilo.
Anaonekana mechi hii, mechi haonekani. Na watu wakaenda mbali wakasema tu ule kibabu kizee cha Turin.
Mm.
Mshamjua alitoka upande wa pili.
Ah, ndio.
Kuna mtu naye akasema mbona sikumuona.
Eh.
Naye hawamuoni. Lakini sasa lakini nikaingia ndani kabisa.
Kibabu cheize cha Torino.
Mm.
Nikaambiwa hata mechi ya juzi kati alikuwepo msemaji peke yake kule juu.
Ah.
Eh?
Yani kule juu kule. Yani
Msemaji alikuwa kwao.
juzi kati ile
Alikuwa Mtwara kidogo.
hayupo Mtwara naye. Kuna mechi moja alikuwa msemaji si ya wapi ilikuwa si
Kuna mechi moja itakuwa na Mtibwa, si ndio? Au?
sio kule wapi kule Moya Moya kule.
Ah. Eh.
Ah, yes, alikuwepo kule.
Moya Moya.
Kule alikuwepo.
Alikuwa msemaji peke yake jukwani kumbe. Yaani msemaji kama unga ngano.
Ah.
Katibu yeye, mwenyekiti yeye, yani mandazi yeye, vitumbua yeye, chapati yeye.
Kwani ni dhambi kuwakilisha wengine Momo?
Hiyo ni problem na lazima tuizungumze hapa
Haikatazwi.
Mm.
Sports Arena ili wazingatie.
Yeah.
Yaani nilichogundua kwamba viongozi wengi wapo sehemu ambazo yenye mtazamo yenye kuwapa sifa international game.
Mm. Mm.
Ndio utakuta wanachukuana, wanasafiri kijiji kwa kijiji, lakini ikifika mechi za nyumbani wamekuwa kama wana anisi zao tena. Sasa nina mashaka.
Mm.
Unajua mashaka wakati mwingine mnakuwa mnajua hali yenu Kwa sisi hali yetu huku ndani hamna kitu.
Yeah.
Kwa heshima tuitafutie sehemu nyingine. Lakini nikaja tena nikaambiwa hata wale baadhi ya makomando, yani makomando ambao wanaelinda, yani kwamba labda chumba chenu wasije watu wakafanya maduva maduva, unajua zile mambo yetu haya.
Cool. Mm. Yeah, ndio.
Unaambua wale kumbe wanasema wanachukua 10 kwa siku, yani wanachukua 10.
Mm?
Yani 10.
Mm.
Wakati makomando wenzao sasa huku wanachukua mpaka 300.
Eh?
Ah.
Yani 300 ushanielewa.
Mm.
Sasa akasema kama ikiwa wao wanachukua 300. Hivi akiamua komando mmoja tu wa kijani na njano aje amuonge komando mmoja, bado tunataka chumba chenu, anashindwa kuna niliu.
Mm.
Kutoa.
Anauza siri za kambi
Bwana bosi una 10 nakupa 50 yangu. 60 hiyo.
Yeah.
Eh.
Vipi achi mlango?
Anaachia.
Sema ndio maana tunakufa sana hizi mechi za naniliu.
kwamba kuna hujuma.
Kwa sababu tunafanya mitego, lakini naona mitego mbona kumbe wenzetu ambao fika pindi wakilinda ule uwanja, ile mechi hizi mechi zao hizi za nini hizi za ushindani hizi mbili hizi.
Ah. Eh.
Usiku wanakuja viongozi wao, mwenye zege, mwenye kidali, unajua mwenye wali maharage, mwenye wali bata, yani wanaletewa, wanapewa nguvu. Lakini sisi sasa mimi jamaa ananiambia mimi nishakaa pale, umuone hata mmoja.
Mpigwa na baridi tu.
Mmoja umuone mmoja upigwa baridi. Sasa kweli kidali zege nikaletewa. Mimi sipishi mlango.
Kidali.
Umeona Na kasema sasa kuna
Pisha.
Sasa kidali kitamu.
umeona mambo yale mtu bana mtu hadi nakupa tu kidali zege, upishi mlango.
Alafu kipate na kiepe kikavu. Hata chipsi kavu zilizokauka.
Wewe upishi mlango.
Anasogea bora yeshe.
Sasa nikaangalia nikasema hapa sasa, nikasema leo nakupeni rasharasha, ila nitajitahidi kesho nikaangalie haya matatizo yanatokana na nini.
Yeah. Nani kikwazo?
Nini kikwazo?
Mm.
Na ukija mpaka ukipata ile doti kwamba mpaka miezi inapita No chaguzi ndio inakujia kwamba kuna jambo he.
No, no, umesema no chaguzi. Ah, umenigusa hapo.
Umeona? No chaguzi. Ya maana unajua kuna jambo.
Ai.
Sasa sisi tuko hapa sio kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuweka mambo sawa.
Ya kabisa.
Kesho tutakuja na full nondo kujua nini tatizo mpaka ya mambo niliyoanza nayo inafika hatua hii.
Sports Arena.